Karibu kwenye fainali za CRDB Federation Cup, karibu kuitazama Mzizima Dabi. Ni wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club na Azam FC ambao wanashuka dimbani kuelekea mchezo wa fainali wa CRDB Federation Cup. Sasa yote na mengine mengi utayapata hapa Tubone Media, lakini kubwa kuliko ni kwamba ndani ya wekundu wa Msimbazi kocha mkuu Steven Barker ametangaza lineup ama kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitaweza kumenyana na Azam FC ili kuleta heshima ndani ya wekundu wa Msimbazi. Sasa twende tukatazame kikosi hicho. Je, nani na nani wameanza, nani na nani wapo sababu? Tunaenda kukuletea hapa Tubone Media. Sasa nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Kwa kusubscribe basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa twende tukatazame fainali za FA CRDB Federation Cup ambazo zinataraji kupigwa kule jijini Pemba visiwani Zanzibar kwenye majira ya saa 11 jioni. Note that ni Pemba kule visiwani Zanzibar kwenye majira ya saa 11 jioni ndipo ambapo mchezo huo utaenda kupigwa. Sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi tayari kimeshajipanga kuelekea mchezo huo. Sasa tunaenda kutazama, je, ni kikosi gani hicho? Namba 1 ni Jibri Kasal ambaye amekaa kwenye milingoti mitatu ya wekundu wa Msimbazi, lakini namba 2 ni mkongwe Shomari Kapombe, show me the way, Baba Esther huyu. Lakini namba 3 ni Kibabage, Dickson Kibabage amechukua fullback namba 3, na namba 4 ni Toule na namba 5 ni Lucien Dilaka ambaye anatengeneza pacha ya katikati na Toule, na watu hawa tunawajua, watu wa kazi kabisa. Lakini namba 6 ni Kagoma na namba 7 ni Geye, winga teleza ya hatari hii, na namba 8 ni Neo Maema ambaye amekuwa na nafasi nzuri kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini pia performance yake ni nzuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini namba 9 ni Elie Mpanzu ambaye kwa hivi karibuni 2026 2027 kwenye msimu wa NBC Premier League ameibuka kinara wa assist na ameanza kama namba 9, lakini namba 10 ni Clatous Chota Chama mtu mzima, lakini namba 11 ni Oula. Naam, sasa hichi ndicho kikosi cha ushindani ambacho kinaenda kumenyana na Azam FC pale Pemba visiwani Zanzibar kwenye majira ya saa 11 jioni. Ni tarehe 4 mechi hii ambayo inataraji kupigwa. Sasa kuelekea mtanange huu, watu wengi sana wamekuwa wakiitakia Simba Sport Club ushindi. Sasa wewe unayetusikiliza bado hujatuambia wewe unaitakia Simba Sport Club ushindi ukiwa mkoa gani? Je, unaitakia Simba Sport Club ushindi wa bao ngapi? Tukutane kwenye comment hapo, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama bado hujasubscribe unapitwa na mengi. Hii ndo chaneli yako pendwa ya michezo na burudani. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone. Hadi wakati mwingine, keep watching. Bye bye.